Usiogope.
Amini tu.
Mimi nashuhudia ushuhuda wa mtoto wangu. Ameteseka miaka 3.
Ndio.
Lakini mwaka jana mwezi wa pili nikampeleka hospitali. Hospitali mguu ule ulikuwa umechakaa hatari.
Mguu.
Nilivyompeleka hospitali kule wakampima, tulivyofika tu wakampeleka hospitali, walivyompeleka tu nani kwenye vipimo umeme ukazima.
Aha.
Wakakaa tena akampeleka mchana kwenye nani kwenye vipimo umeme umezima. Nikamwambia mbona majibu ya mwanangu sipati? Wamesema mwanao ana matatizo, kila tukimpeleka kule umeme haufanyi kazi na mashine haifanyi kazi. Basi tukakaa mpaka saa 2 tukarudi nyumbani.
Aha.
Asubuhi nikamwambia nataka majibu ya mtoto wangu. Wamesema majibu ya mtoto wako mpaka sasa hivi hayajapatikana. Kwa hiyo tusubiri kidogo.
Aha.
Kweli saa 6 akapelekwa, kupelekwa saa 10 nimeingia, naambia majibu ya mtoto wangu, anasema mwanao, yani tumemwangalia mguu hauna matatizo yote, tumepima kansa hana, tumepima kisukari hana, lakini mguu umechakaa.
Aha.
Basi
Ndio huo. Ni mguu wa mwanao. Aha.
basi siku ya 3 pale wakasema sasa mama, hapa tukikaa kaa mtoto miguu yake itabidi tuvikate hivi vidole. Nikamwambia mimi mwenyewe siwezi, ila Mungu ndo atakayeweza. Akafanikiwa kweli kufanyiwa operesheni, akakatwa hii miguu, tukakaa yani kama wiki hivi. Naenda pale saa 6 naingia tena saa 10, wananiambia we mama Shufaa, hebu njoo, mbona mguu wa mwanao ulikuwa unaendelea vizuri, lakini sasa hivi maendeleo yake hatuyaelewi. Tumepima isumu itapanda juu, kwa hiyo huyu unatakiwa akatwe katika goti.
Ndio.
Nikaambia haiwezekani mwanangu kukatwa kwenye goti. Kwa nini unasema hivyo? Nikasema namtegemea Mungu.
Ndio.
Basi nilipotoka pale nikachukua hatua ya kurudi nyumbani. Asubuhi kuliko na mafuta, kukanyaga mafuta hapa madhabahuni. Nimeenda asubuhi hospitali nikamwona mwanangu. Nilipotoka pale saa 6 sikurudi, nikasema leo Mungu atanisamehe kwa kweli kushinda hapa hospitali.
Aha.
Nikachukua hatua nikaja hapa nikachukua mafuta ya upako, nimeandika maombi 12. Nilipofika pale katika kwa mtoto wangu nikampaka yeye mwenyewe, nikapaka na pale kwenye kitanda huko na nena. Basi muda ule ule nikapigiwa simu na majirani, maana kulikuwa wanakuja watu wengi tu pale. Wakanipigia simu, sisi tunakuja kumuona mgonjwa. Haya, kweli muda ule umefika. Walivyofika tu mwingine kakaa kwenye miguu, afunue kwenye miguu kule angalie kuna nini, kaanguka.
Akaanguka.
Wagonjwa wameniambia basi ngoja tumuite dokta. Nikamwambia muache dokta, mimi mwenyewe hapa namaliza.
Akaanguka nani huyo?
Akaanguka ghafla pale jirani.
Nani jirani?
Basi ila sikumpiga picha kwa sababu nilikuwa sina simu.
Akaanguka
Nikamnywesha mafuta ya upako huku nanena, mara akazinduka pale. Nikamwambia mdogo wangu mtoe nje. Nilivomtoa nje hakurudi tena.
jirani.
Jirani. Dokta akasema mwanao anaingia theater. Nikamwambia sawa, leo usimpe chakula. Kweli sikumpa chakula, mwanangu anaingia theater. Kweli kaenda huko theater, alikoenda huko anataka kushushiwa mashine, kapita dokta mkuu, usimshushie mashine huyo kwa sababu kuna majeruhi kaja.
Kuna
Kuna majeruhi kaja kushinda yeye. Basi kufika ile saa 10 mimi nikaingia. Kuingia na kuta dude la kijani, nikasema sio kweli. Nikaingia mle ndani, maana nachungulia dirishani. Nikaingia mle ndani nakuta mwanangu jasho linamtoka, kaveshwa nguo meupe. Nikamuuliza vipi, mama? Sema mama, mimi leo sijafanyiwa. Nikaambia Mungu hawezi kufanya hiyo kazi. Basi Mungu hawezi kufanya hiyo kazi, hawezi kukatwa.
ukaambia Mungu yani hawezi au kwa jina la Yesu. Aha.
Basi walitaka mkatie kwenye goti.
Walikuwa wamkate mguu. Akasema Mungu hatafanya hivyo. Aha.
Hakumfanyia. Nikamwambia dokta, vipi mbona kimya? Akasema huyu mwanao hakufanyiwa kwa sababu amekuja majeruhi, ila kesho asubuhi ukija hapa usije na chakula, anataka afanyiwe operation tena, afanyiwe upasuaji, kwa hiyo hamna kumpa chakula.
Nini kimetokea?
Nimeenda pale nilivyofika tu kesho yake nikaambia vipi?
Kesho yake.
Akasema mwanao atafanyiwa kesho. Nikakaa ile kesho hakufanyiwa. Siku ya 5 ananiambia dokta mkubwa hapa keshapita, akasema mwanao anaendelea vizuri, hapa hawezi kufanyiwa, kwa hiyo utakuja baada ya siku 7 kuangalia maendeleo yake, lakini hapa huwezi kutoka. Hapa huwezi kutoka kwa sababu unadaiwa deni la 1,270,000.
Nikaambia deni 1,270,000, mimi mbona hela hiyo sina, nikopo mwanangu anapima vipimo nalipa na hela na dawa nanunua, amesema mwanangu kwa sababu kalalia kitanda cha watu. Nikasema mimi sina hela hiyo. Wakasema ndio hivyo huwezi kuruhusiwa hapa. Kweli wakagoma kumruhusu pale. Nimekaa siku mbili. Siku ya tatu nikawaambia mimi uwezo wa kulipa huo sina, hali yangu sio nzuri, uchumi umekufa kabisa.
Tuambie kilichotokea tu mama.
Wakasema sasa wewe nenda nyumbani, uwe unalipa kidogo kidogo hiyo deni. Ukipata hela unalipa. Nikamwambia uwezo shilingi ngapi? Wakaniandikisha pale, wakaniambia shilingi 50,000. Mimi uwezo wa 50,000 sina, ila 30 20 nitakuja kulipa baada ya wiki moja. Basi ilivyotokea pale mimi nimeenda kulipa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Naenda pale anasema mbona hapa jina la mtoto wako hatulioni?
Hawalioni tena.
Nikaambia mtoto wangu mimi alilazwa papa, mbona mlinirudisha wiki nani, mliniruhusu wiki ile nani mwezi ule uliopita? Leo kwa nini jina la mwanangu alionekani? Yuko hapo hapo anasearch kwenye mashine, asema wewe umechanganyikiwa hapa, deni la mwanao hapa alionekani na faili lake hatulioni. Nikaambia asante Mungu.
Hallelujah. Njoo hapa. Njoo hapa mama. Mtoto yuko wapi sasa? Kilichotokea mama.
Ghafla ule mfupa unatoka usaha. Jumanne nimekuja pale katika kufuta kesi, kweli umemgusa na ule mguu umeugusa kaunyanyua. Tumetoka hapa tumeenda nyumbani, tulivyofika nyumbani tu Jumapili ile futa kesi, nikafuta tena kesi. Asubuhi naamka nataka ni nani nimsafishe kile kidonda, natoa bandeji ile nakuta ule mfuko papa umetoka, haujulikani ulikoanzia wala ulikomalizia. Na dokta kaniambia huu hawezi kufanya, hawezi kuna nini mpaka watoe 300,000 ndio ufanyie operation.
Umetoka. Mfupa umedondoka.
Na kati hospitali niliambiwa nitoe 300,000 mwanangu afanyie operation, bila hivyo atakufa kwa sababu ile baridi linaingia katika mfupa, linaingia mpaka kwenye mapafu, mpaka kwenye maini.
Kwa kilichotoka ni mfupa.
Lakini kwa upako, maana siku ile ya maombi ilisema nafanya operation hata nyumbani, wagonjwa waliokuwa hoi hoi wasionyanyuka kitandani mtafanyia operation watapona. Kweli tumenyanyua mikono na mwanangu nimwambia nyanyua mikono hivyo hivyo. Hapa alikopo nimekuja naye pale, hata nani mhudumu hapa nani
Kwa ufupi mfupa umetoka
mfupa umetoka, lakini ulivyotoka ule usaha ulikopo hakuna, kuko kweupe kabisa, usaha hamna, na hata jinsi ulivyoendea na mguu umepona.
ndani na mguu umepona. Pigia Yesu makofi. Unaelewa maana yake haitakiwa akatwe mguu kwa ajili ya mfupa huo.
Supposed to be cut his leg because of that bone.
Ndio ulikuwa unaonekana
That was what was seen
baada ya upako. Na ukiangalia anasema majirani walimwambia tunakuja.
after the anointing. And the neighbors told her she anointed the bed, she anointed the child.
Na yeye amepaka mafuta kwenye kitanda kile na amempaka mafuta mtoto. Jirani anafunua shuka ili angalie mtoto, akapigwa chini.
Neighbor opening the bed sheet was struck down.
Wataanguka mbele yako in Jesus name.
They'll fall before you in the name of Jesus.
Wewe tumia upako wa Mungu.
Just use the anointing of God.
Yote yanawezekana.
All things are possible.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi na mwanangu nimekuja naye anatembea, alikopo hatembei wala hajiwezi kwa chochote, yani mimi miaka mitatu anatembea, nimekuja naye yuko pale.
Alikuwa atembei. Sasa anatembea. Anatumia nini kutembea?
Hatumii kitu chochote, alipewa magongo lakini sasa hivi hatembelei.
Hebu simama, yuko wapi? Yuko wapi?
Shufaa.
Shufaa ndio huyo.
Kateseka sana mwanangu miaka.
Ni wewe mwenye uweza wakukimbilia wewe, ni wewe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mama, umefurahi?
Nimefurahi kwa sababu mwanangu.
Binti, umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
Mungu anajibu, Mungu anatenda. Sina cha kumlipa ila asante Mungu.
Mtukuze Mungu. Sikiliza, huyu saizi angekuwa hana mguu
Listen, this one would have not have a leg now.
na kila aliyecheza naye
And whoever played with her,
tunarudisha hilo kwake katika jina la Yesu Kristo.
we reverse it back to them in the name of Jesus.
Atakatwa yeye mguu.
They'll be the ones to be cut at their legs.
Neema iwe juu yako na juu ya familia yako. In Jesus name, you are free.
Giza halina nafasi kwenye uzao wa tumbo lako. Pokea neema. Amen. Hallelujah. Glory to God. Binti, nenda ukafanikiwe. Alikuwa hatembei.
She was not working.
Watu wameweka mfupa wao pale.
People put their bone there.
Madaktari wanaangalia, wanapima ni mfupa wako umeharibika.
The doctor is they test, they see parts and the bone is destroyed.
Usaha unatoka. Wameozesha.
They have rotten it.
Sasa hapo mfupa umepona.
Now there, the bone is healed.
Mfupa ulioharibika umetoka.
And that destructed bone is removed.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Kwa lugha nyingine walikuwa wakate mguu kuanzia kwenye nini?
In other language, they were to cut the legs from her knee.
Kwenye goti.
From her knee.
Sema amen. Huku chini walishafanya operation.
Say amen. Here down they operated and this the problem was still there.
Bado tatizo lipo. Wanataka kukata kwenye goti.
They want to cut the leg from the knee.
Baada ya mama kupaka mafuta,
After the mother anointed the child,
mtu anakuja kuangalia amepigwa chini.
if somebody comes to watch, they are struck down.
Wengine walikuwa wanakuja kwa, unafikiri wengi wote wanakuja kuangalia hospitali wanakuja kuambia pole.
Do you think all of them who are coming to look at
Wengine wanataka kuangalia wamefanikiwa kiasi gani.
Hajapatwa na huo ugonjwa wa miguu ndio alikuwa na ndiyo mtume.
Ndio huyu mrembo hivi. Watu ni wabaya. Wanakuharibia future.
they destroy your future?
Tunarudisha urembo wake katika jina la Yesu Kristo.
We restore back her beauty in the name of Jesus Christ.
Ndio ujue kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa.
You will know that fearing God, it is a source of knowledge.
Kumcha Mungu ndio hekima.
Fearing God is wisdom.
Hata uwe mrembo vipi, usipomjua Yesu, watu wanakufanyia wanachotaka.
Regardless of your beauty, if you don't know Jesus, people, they'll do whichever they want to you.